Wiki iliyopita habari au mastori ya town yalikuwa ni kuhusiana na mtambo au mashine ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya kujifukiza. Mashine hizi zilionekana ama zilifungwa katika hospitali ya taifa Muhimbili. Baada ya kufungwa kwa mashine zile au kuonekana kwa mashine zile, mitandao ya kijamii, watu mbalimbali walikuwa wakijadili na kutengeneza mastori ya town kuhusiana na mashine hizo, wakijiuliza imewezekanaje? Inawezekana vipi Mtanzania aweze kutengeneza mtambo au mashine ya kujifukiza? Mmoja kati ya watu ambao walijiuliza ni mimi mwenyewe Binti Lindi. Hivyo ilinibidi kuingia mtaani au kuingia kazini kwa ajili ya kufuatilia na kuweza kufahamu ni nani hasa, ni Mtanzania yupi huyu ambaye ameweza kutengeneza mashine hizo, lakini anapatikana wapi? Hatimaye leo hii nimeweza kufanikiwa kumpata Bwana George Buchafwe ambaye ndiye mtengenezaji wa mashine hizi. Na hapa nilipo ni SIDO mkoa wa Dar es Salaam. Nimefika hapa kwa ajili ya kuonana naye, kuweza kuzungumza naye, tuweze kufahamu iliwezekanaje kutengeneza mashine hiyo. Hodi! Mimi naitwa Kija Binti Lindi almaarufu kutokea Clouds Media Group.
Aha. Hongera. Oh, hongera sana. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Mimi kama nilivyosema jina langu naitwa Mr.
Asante sana.
George Buchafwe, ni mbunifu wa kampuni ya Star Natural Products Company Limited ambao tuko hapa SIDO.
Kwa kuanzia, ningependa kufahamu historia yako mpaka umeingia kwenye masuala haya ya ubunifu.
Historia yangu mimi ni kwamba nimekaa viwandani kwa muda mrefu, lakini nimejifunza mengi kutokana na teknolojia za dunia na kutokana kwamba duniani kuna mambo mbalimbali. Wenzetu nchi za Ulaya wanafanya vitu mbalimbali, lakini nashukuru Mungu kwamba ilibidi sasa mimi nijitolee kusema kwamba lazima nibuni vitu ambavyo vitakuwa ni majibu ya changamoto ya Watanzania.
Shughuli hii umesema umeianza kwa miaka mingi. Kwa faida ya mtazamaji, inaweza kufika miaka mingapi tangu uanze kufanya shughuli hizi za ubunifu, lakini ulijifunza vipi?
Ya kwanza nilijifunza kutoka kwenye viwanda, na ingawa nilipata nafasi ya kwenda nje kwenda kusoma, lakini niliweza kurudi toka 1995 nilianza kazi ya ubunifu nikiwa kazini. Nimefanya kazi kwenye makampuni mengi, nimefanya kazi Mbuni, Bobby Soap, nimefanya kazi Aesop, Patwa and Sons, na hatimaye nikawa nimeanza kujitegemea 2003. Lakini tunashukuru Mungu kwamba mpaka 2011 serikali nitambua, kapata tuzo kutoka Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH, na 2015 nilipata tena tuzo kutoka shirika moja la Marekani linaitwa Land O'Lakes.
Okay, hapo hapo kwenye tuzo. Ulipata tuzo kwa maana ya kutambuliwa kutokana na ubunifu ambao ulikuwa ukiufanya. Ni ubunifu upi ambao uliufanya ambao ulisababisha wewe kutambulika na kupewa hiyo heshima ya kupata tuzo?
Ndio. 2011 niliweza kubuni mashine ya kutengeneza sabuni. Na hii niliibuni kwa sababu gani? Zao la mchikichi ilikuwa lina soko. Kwa hiyo mimi nilitengeneza mashine ambayo inatumia mafuta ya mchikichi kama malighafi ya kutengeneza sabuni.
Twende kwenye ajenda yetu ya msingi ambayo leo imenileta hapa. Stori kubwa, habari kubwa ya mjini wiki iliyopita ilikuwa ni hili dude hapa. Hili dude hapa, hili. Nimelijua kwa sababu niliona kwenye picha. Na nadhani ndo hili.
Ndio hili hapa.
Tumeambiwa kwamba hii ni mashine kwa ajili ya kujifukiza. Nikasema nina hamu sana ya kufahamu kwa undani kuhusiana na mashine hiyo. Kitu kikubwa nimeambiwa imetengenezwa na Mtanzania. Nikasema Mtanzania anawezaje kutengeneza lidude kama hili hapa? Kwanza nikupongeze sana kwa kufanya kitu cha namna hii, kugundua kitu kama hiki kwenye wakati ambao tuna uhitaji mkubwa sana.
Asante, nashukuru. Hii mashine nimeibuni mimi, na hivi vitu vilianza siku nyingi kwenye miaka ya zamani sana. Wenzetu kule Ulaya wanaita sauna, na ni watu wenye nafasi zao ndio wanaenda kutumia vitu kama hivi kwa ajili ya kutengeneza ngozi, kwa ajili ya kutengeneza afya, kwa ajili yani ina vitu vingi, na sio kwa ajili ya kwa kazi moja tu ya COVID au ya haya magonjwa ya kuambukiza na sio ya mifumuko. Hapana, ina vitu vingi, kwa sababu hata wagonjwa ni wagonjwa wengi tu wanaoweza kupita kwa kutumia mvuke wakapata kupona. Kama unakumbuka mtangazaji, miaka ya zamani sisi nyumbani wazee wetu walikuwa wakitumia mvuke, Lakini mimi waliishi miaka mingi zaidi ya miaka 100, 120, 140, na hatukutana kwamba wana tatizo lolote. Kwa hiyo kutokana na hiyo sisi tulitakiwa tu kujiongeza kidogo tu, kujiongeza kidogo sisi wenyewe na tukafanya. Ila kitu kikubwa kilichonisukuma ni kumuona Mheshimiwa Rais, yeye kama jemedari wetu, baba wa taifa, akisema jambo lifuatalo: tutapigana kadiri iwezekanavyo kwa njia zozote zile, na vita hii ya maradhi ya adui maradhi tutamshinda. Alipotamka hivyo tu mwanzoni, sisi tayari tukaamua kuchukua hilo jukumu kuhakikisha kabisa kwamba rais wetu tunamuunga mkono na tunamfunika nguo, kwa sababu siku zote baba ukimwona anahangaika kwa ajili ya watoto, basi sisi watoto tujaribu kuona namna gani ambavyo baba unaweza tukamsaidia baba, kuna hiki tukifanya hivi baba tutafanya hivi, ala wanangu, ni jambo jema. Kwa hiyo sisi baada ya rais baba yetu kuzungumza kwamba tutumie silaha zozote, tukaona lakini kuna silaha zingine ambazo hazijatumika na ni silaha nzuri, ikabidi tujipambanue, tukatengeneza dawa ya Bupiji ambayo imeweza kuwasaidia watu. Na Bupiji yenyewe ni hii hapa kama unavyoiona, hii hapa Bupiji, hii hapa Bupiji, hii ndio Bupiji hiyo.
Tuonyeshe hiyo dawa yenyewe.
Hiyo Bupiji ukinusa, ukiweka hapa unasikia habari zake.
Kuna namna ambavyo nasikia kama kaminti fulani hivi.
Naam, kama miti fulani, kama unasikia kama kivumbasi, unaona. Kwa hiyo Wanatanga wanajua habari za kivumbasi na watu wa pwani wanajua kivumbasi habari zake. Hata kama umepigwa mapepo kivumbasi inakuondolea asubuhi. Sasa tukaona kwamba rais ameshasema kwamba tutumie njia zozote za kwetu ambazo tunaweza tu. Sasa bahati nzuri hivi vitu mimi nijifunza kuinstruct hivi vitu nikiwa viwandani. Kwa hiyo najua kwamba kitu fulani ni dawa, kitu fulani ni dawa, na hiki kitafanya hivi. Kwa hiyo nikaunganisha miti 7 nikatengeneza hiki kitu.
Ndio nilikuwa nataka twende hapo. Miti 7 ambayo imetengeneza hii dawa. Naona hapa kuna maandishi. Anasema Bupiji ni mafuta ya kujifukiza yenye mchanganyiko wa mimea, magome, mbegu na majani. Faida yake, hufungua mirija ya kupumua kwa haraka na kukupa nafuu, hushusha homa, kukinga na kutibu virusi, fungus na uvimbe. Ameendelea huku chini kuteleza na matumizi haya. Kuna kama ulivyosema ama kama ilivyoandikwa hapa, kuna mimea, magome, mbegu na majani. Tuambie mchanganyiko huu una nini, magome gani, mimea gani, majani gani?
Hapo tumecheza na miti. Tunayo miti ya kivumbasi. Mti wa kivumbasi kuanzia majani, mizizi na mti wenyewe ule ni faida kubwa. Ukiwauliza wazee wa zamani wa kivumbasi, atakwambia kivumbasi hata kama ukitaka kumwaga mtoto unamfukiza na kivumbasi. Unamwambia mwanangu nenda kafanye kazi, baraka zote nimekupa. Unamuondolea matatizo na nuksi zote na shida zote na balaa zote. Kwa hiyo unaufanya ule mwili kurudi kuwa mpya na mtu anatoka akiwa vizuri. Lakini kivumbasi hii tumekuwa tukitengeneza mafuta yake. Kuna watu wanatoka sehemu za Asia wanakuja wananunua, sisi hatukujua. Wananunua mafuta yake wanapeleka huko. Hatuwezi kujua kwamba walikuwa wanaenda kufanya nini. Lakini tunachojua ni kwamba, na kama unavyojua, mfano kulikuwa na mafuta tete ya kivumbasi, mafuta tete ya mkaratusi, mafuta tete ya mvunja homa, mafuta tete ya minti, mafuta tete ya mti unaoitwa msandali, mafuta ambayo unazungumza habari ya liwa, mafuta. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vipo, na hivi vitu wenzetu wamekuwa wakivinunua hapa. Ikabidi wakati mwingine serikali kupiga marufuku, iliwahi kupiga marufuku hata miti ya msandali isiondoke. Kwa sababu gani? Ni kwamba wanusa hata harufu kwamba kuna faida kubwa ya hii miti.
Tumeelewa kuhusiana na hii dawa, na mimi naweza kuwa shuhuda. Yani hapa ninaponusa, yani nasikia inaenda mpaka kiukweli, yani kiukweli bila unafiki, yani dawa nimenusa, kuna kitu ambacho nimekisikia. Sasa twende kwenye mashine. Wewe Mtanzania Msukuma tu wewe. Msukuma kabisa, chapa ng'ombe.
Chapa ng'ombe.
We kazi yako ni kufuga. Yes, tunajua kwamba Msukuma kazi yake ni kufuga, kuchunga chunga ng'ombe na nini, lakini leo hii unatengeneza mashine kama hii. Hebu tuambie ulianzaje katika utengenezaji wa hii mashine? Ugumu ulikuwaje kwenye kutengeneza mashine kama hii, hatimaye imekamilika leo hii tunaweza kumfukuza huyu corona kwa kutumia mashine hii?
Na kwa kweli ilikuwa ni kazi ngumu sana, ambayo ilifanya kazi ngumu sana usiku na mchana. Lakini kwa sababu nia ilikuwepo, unajua kitu cha kwanza ni kuwa na nia. Na tayari nguvu ipo. Baba ameshasema. Kama baba ameshasema ni kufa na kupona. Kwa hiyo nilitumia nguvu za huku na kule kuhakikisha kabisa kwamba tunapata utaalamu wa njia yote ile kuweza kwamba tunafanikiwa. Na kwa sababu hizi ni fani zetu kama wahandisi, hazikutupatia shida. Kwa hiyo tuliweza kutengeneza, tukaona kwamba hii ni semi boiler. Kwa hiyo tukasema boiler kazi yake itafanya hivi. Kwa hiyo hii tukaona ala, kumbe tunaweza tukafanya 1 2 3 4 5 tukafaulu. Na nikafanya nikafaulu. Na mashine unayoiona hii ndio ilikuwa mashine yangu ya kwanza ambayo iko hapa. Hii hata kuondoka haijaondoka, iondoki hii. Kwa hiyo hizi zingine tunatengeneza zinakwenda, lakini mama yao ni huyu hapa. Ndio mashine yangu ya kwanza.
Kutengeneza mashine hii ya kwanza ili kuchukua muda gani? Muda wa siku ngapi?
Kutengeneza hii mashine ya kwanza, utafiti wangu wa kwanza ilinichukua miezi 2. Lakini sasa hivi inachukua wiki moja tu. Wiki ya pili nimeshamaliza. Mashine inakuwa iko tayari. Kwa sababu kitu cha kwanza ni mara ya kwanza ndio kinakuwa ni kigumu. Baada ya hapo tunaendelea. Kama unakumbuka miaka ya zamani, hata watawala wa zamani walikuwa wakiwaambia watu wao, fanyeni njia yote ile, mjifungie, mfikirie ili tuweze kutatua tatizo ambalo liko kwa wananchi, na watu walikuwa wanafanya. Kwa hiyo sisi baada ya kusema rais, tunamshukuru sana rais wetu ambaye ni huyo sasa ni mvumbuzi, ni innovator namba 1. Hilo wewe unalijua. Kwa sababu ile akili yake ni ya innovation. Na sasa akili yake sisi tunaichukua kwa sababu anazungumza, sisi kazi yetu tunatekeleza. Kwa hiyo
Kwa hiyo baada ya yeye kusema kwamba tujifukize, kujifukiza kunaondoa corona, kujifukiza ni tiba, wewe ndipo hapo wazo hili lilipokuja au uliwaza kabla?
mimi niliwaza mapema sana. Baada ya kuona hivi nikasema hapana, kwa sababu ni Bupiji nilitengeneza muda kidogo. Kwa sababu Bupiji ni ya muda mrefu kidogo. Lakini ilikuwepo, ilikuwa haijulikani. Ila wenzetu fulani walikuwa wakija tunahitaji oda yetu kidogo, tunawatengenezea tunawapa. Unaona hii kitu hiyo? Na walikuwa wanasema bwana, hii unaweza kunywa na kujifukiza. Unaona, wanachukua wanaenda zao huko kwenye nchi za wenzetu huko. Sasa mimi nilijua kabisa kwamba hii kama swala ni kujifukiza tunaweza. Na kama ni swala hilo tu mdudu anaondoka, kwa hiyo tunaweza. Na hasa nipo kwenda kupima kwa mkemia mkuu nikakuta kwamba hata virus inaondoka. Kwa hiyo majibu ya mkemia mkuu yalinipa nguvu ya kwenda mbele zaidi. Na baada ya hapo sasa nikaona sasa hii ni kukimbizana kwa ajili ya kusajili ili iweze kuingia kwa Watanzania. Kwa sababu hatuna sababu sisi kama tuna silaha, na rais ameshasema tutumie silaha zote, silaha zote zilizo sahihi, sio zote zote za ovyo. Zilizo sahihi.
Imekuchukua miezi miwili takriban kutengeneza mashine ya kwanza. Ni changamoto zipi? Na mwenyewe umeeleza kwamba sasa hivi unatumia wiki moja, wiki mbili, mashine imekamilika. Changamoto ambazo ulizipitia kule mwanzo wakati unagundua hii mashine ya kwanza ni zipi?
Changamoto ni nyingi, upande wa teknolojia, upande wa fedha na hivyo, kwa sababu inabidi kwenye utafiti uchukue fedha uweke ambayo hujui kama itarudi au itapotea. Umepata vizuri? Lakini mimi kwa sababu nimezoea kusubutu na nimezoea kufanya ubunifu, na kama nilivyokuambia sio ubunifu wa kwanza, huu ni ubunifu wa 4. Na bado kati ya vitu nilivyojifunza katika nikiwa huko viwandani na nikiwa maeneo mengine, mpaka dakika hii nimeshatoa 25%. 75% sijaitoa. Na hata rais wangu anavyoniona ajua kabisa kwamba hili jembe bado lina makali ya kufanya nini? Ya kuchimba chimba kuweza kuendelea. Kwa hiyo kuna vitu vingi hapa sijavitoa bado. Iko kama 25% tu ndio vimetoka.
Kabla hatujaingia kwenye chumba chenyewe sasa cha kujifukiza, lakini tunaweza kwenda ili tuendelee kufanya mazungumzo yetu kwenye chumba chenyewe. Kuna wale watu ambao wana ile dhana kwamba kujifukiza ni mambo ya kizamani, mambo ya kikoloni. Kuna wengine kabisa wanasema kwamba haya mambo ya kujifukiza ni kama mambo ya kishirikina. Kujifukiza unaabudu mambo ya kishirikina, hayo sio mambo ya kawaida. Unataka kuambia nini?
Na mambo ya kishirikina ya kishamba hayakutoka kwa Mtanzania, yametoka kwa wale wenzetu. Na wale yametoka hivyo kwa ajili ya maslahi yao, sio kwa ajili ya maslahi yetu. Kwa sababu wale jamaa walitufanya kitu kwetu mbaya. Hata walipokuja kwetu Usukumani wanatuambia tuwape almasi, wao wanatupa shanga. Hivi kweli inakuja akilini? Lakini ni hawa hao wanatuambia mambo ya kishenzi. Lakini wao walikuja sema, bwana sisi lete kopo la mawe haya unayochezea tukupe shanga. Watu wakavaa shanga wakaona ndio ustaarabu. Kumbe sio ustaarabu, wanachukua almasi zetu. Sasa hivi wanatuambia hivyo, lakini wao kule kwao Miaka ya kwenye karne ya 18 walikuwa na vitu vinaitwa sauna. Walikuwa wanatumia maraisi, watu wenye nguvu, watu wenye pesa nyingi wanakwenda sauna. Sauna ndio hii hapa. Walikuwa wanajifukiza mvuke mdogo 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 mdogo, wanawiva tu. Wanaitwa aroma, na matibabu yale yanaitwa aromatherapy. Mimi article ninayo. Kwa hiyo nimesoma tu ile aromatherapy, nikasema joto ngapi kadhaa, tunafanya nini, tunafanya hivi, ala, na miti yenyewe ni hii. Sasa mbona waliandika na hao hao sasa tu, yani wale watu kama anavyosema rais kwamba wametudanganya. Sasa na sisi tuseme tukubali kwamba tumedanganywa na tumeshajua ya kwamba kumbe tulidanganywa.
Tumekuwa wajanja sasa.
Tumekuwa sasa unakosea mara ya kwanza, mara ya pili utakosea njia.
Kuna ule usemi wa Kiswahili tunasema hivi, ujinga wakati wa kwenda.
Wakati wa kwenda unakuwa mjinga. Lakini sasa hata Mungu alisema hivi, wakati ule wa zama za ujinga nilinyamaza kimya, lakini sasa hivi hapana. Kwa hiyo sasa hivi sisi tunamuunga Mheshimiwa Rais mkono kwa kumwambia kwamba wako Watanzania wazalendo wenye akili ambayo Mungu amewapa, wanasema kwamba tuko pamoja sote, tunakwenda pamoja sote na tunapaa pamoja.
Hapo sasa jinsi ambavyo inatumika hii mashine nataka kufahamu, lakini yani inatumikaje na joto lake linahitajika kuwa la kiwango gani na kwa muda gani nikae humu ndani?
Hapa utakaa dakika 10 tu, 5 mpaka 10. Na joto lako ni centigrade 40 tu. Hiyo mashine inafua 38 mpaka 40 mwisho. Haiendi zaidi ya hapo. Ukitaka kwenda zaidi hapo itakubabua babua.
Na hii dawa naitumiaje sasa
Na hii dawa hapa tutakuwa humu ndani. Unaweka kama uko nyumbani huna mashine, unaweka matone 10, unajifunika kwenye maji yako, unachemsha maji lita 3.
kwenye maji yako yaliyochemka tayari?
Ukimaliza kuchemsha maji lita 3 kwenye sufuria yachemke kabisa, atoe mvuke, unayaipua, unaweka hapa chini, unaweka matone yako 10 kama nilivyoandika hapa, unajifunika. Umepata vizuri? Unajifunika ndipo unaweka matone yako 10. Matone 10 baada ya kujifunika unakaa dakika 10. Wakati ukiwa unazungusha na mwiko au yale maji, basi unapata mvuke wako safi. Baada ya dakika 10 utakuwa umetoka jasho vizuri, au wagonjwa na shida zote zinaisha. Umepata vizuri?
Sasa kwenye mashine hii
Kwenye mashine hii tunaweka kwanza, kule kwenye mashine tayari tunaweka hiki kichupa kimoja,
unamiminia yote.
tunamiminia kule tayari, tumeshaweka tayari.
Okay, twende.
Sasa sio kule sasa, hapa tunaweka hapa, ila usirunie.
Sawa.
Hapa tunaweka hapa matone 10 kwenye eneo hili hapa tunaweka matone 10. Baada ya kumaliza kuweka matone 10 hapa, tunairuhusu sasa hii ili iweze kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo tunaruhusu hapa.
Unairuhusu vipi?
Hapa tukiachia mvuke kama unavyosikia tayari.
Unawasha.
Tukienda kule tutakuta mvuke tayari upo wa kutosha.
Fanya ili twende tuka.
Twende utaona kule utakuta mvuke wa kutosha.
Kwa hakika hii bwana, hii ni sauna ya asili. Nimekaa humu dakika zangu 7. Nimetoka kama hivi unavyoniona, kama ambavyo naonekana. Kwa hiyo naendelea kukusisitiza mtazamaji kujifukiza. Kujifukiza ndio kila kitu. Yaani mimi nimetoka humu ndani naniona ambavyo nameremeta. Ambavyo nang'aa. Kawaida yangu kung'aa, lakini hapa nimeongezeka. Mtazamaji wa Ripoti 360, leo nimekuwa na mazungumzo na Mr. George Buchafwe ambaye ni mtengenezaji au mbunifu wa mashine hii ya kujifukiza. Na mimi nimekuwa shuhuda na mwili wangu pia umekuwa shuhuda, kwa sababu baada ya kutoka hapa kuna namna ambavyo najisikia fresh, mwili wangu umepata nguvu, kuna vitu fulani hivi vimefunguka kwenye mwili wangu. Kwa hiyo niendelee kukusisitiza, inawezekana umeshindwa kupata mashine hii ambayo inapatikana kwa shilingi milioni 7, lakini kuna ndogo ambayo inapatikana kwa takriban milioni 4. Kwa hiyo umeshindwa kupata milioni 4 kabisa, anakuambia anaweza kukurahisishia kama una store yako pale nyumbani, unakuja kufungiwa mashine tu ambayo inaweza kukuletea mvuke, sio lazima upate ili jumba lote. Lakini vyote vimekushinda, unaweza kupata dawa yenyewe ya Bupiji Ambayo nimekuonyesha, nayo unaweza kuipata kwa shilingi 30,000, si hela nyingi sana. Tunaambiana hivi vyote, tunahamasishana hivi vyote kwa ajili ya kuunga mkono jitihada za serikali yetu ya awamu ya 5, rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ambaye amekuwa akitusisitiza siku zote tufanye maombi, tumuombe Mungu, lakini vile vile tunatakiwa tujilinde, tujikinge na ugonjwa wa corona, kwa sababu kwa kujifukiza tu maji lita 3, vitone 10 tu vya hiyo dawa ya aina ya Bupiji, basi ugonjwa wa corona unakuwa umeondoka. Lakini vile vile unaweza kujikinga usipate tena ugonjwa wa corona. Mimi naitwa Binti Lindi Kija Yunus, nashukuru sana kwa kutazama. Natumaini kwamba umeelimika na utafuata yale ambayo tumejaribu kukuelimisha ama kukupa elimu kuhusiana na dawa hii ya Bupiji, lakini na mashine hii ya kujifukiza. Kujifukiza ndiyo dili. Wabeja naja.